Operesheni za usalama barabarani, kama mtakumbuka, tulikuwa na tukio moja la ajali hivi karibuni. Kwa hiyo niseme tu katika operesheni hizo jumla ya watuhumiwa 10 wa makosa ya usalama barabarani wameweza kukamatwa. Sehemu ya watuhumiwa hao yupo Bwana Samson Uwiringiyimana. Huyu ni raia wa nchi ya Rwanda, ana umri wa miaka 35, ni dereva. Huyu ni yule dereva ambaye alihusika kwenye tukio la ajali ambalo limetokea wilaya ya Mvomero eneo la Dakawa juzi pale ambako isababisha vifo vya watu 7. Kwa hiyo naye aliweza kusakwa kwenye hiyo operation na kufanikiwa kukamatwa, na kwa sasa hivi yuko anaendelea na hatua zingine za upelelezi kusudi kukamilisha shauri lake. Tumemkamata akiwa katika eneo la Dumila wilaya ya Kilosa ambako alikuwa mafichoni. Tufanikiwa kumkamata kwenye nyumba moja ya wageni na kuweza kumfikisha kwenye sehemu salama ambako anaendelea na mahojiano. Lakini tunawatumia wengine 9 ambao wamekamatwa wakiwa na makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa wanaoendesha magari ya masafa marefu na magari ya abiria. Hao walikamatwa wakiwa wamelewa pombe. Kwa wamepimwa na kwa sasa leseni zao zimezuiliwa, zimefungiwa kwa mujibu wa sheria na wametakiwa kurudi kwenye vyuo vya mafunzo kwa ajili ya kujielimisha zaidi kuhusiana na sheria za usalama barabarani na namna bora ya kuendesha. Kwa hiyo naomba tu kutoa shukrani kwa wananchi ambao wametusaidia kupata taarifa mbalimbali na hasa zilizopelekea kumkamata huyu dereva aliyesababisha ajali mbaya. Waendelee kuliamini jeshi la polisi na wazidi kutoa taarifa, na sisi tutaendelea kulifanyia kazi. Lakini watake madereva ambao wanatumia barabara za mkoa wetu wa Morogoro na sehemu zote nchini kuendelea kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha matukio ya ajali ambayo yanaletea fadhaa kubwa jamii ambayo tunaitumikia. Lakini mafanikio mengine tumeyapata kwenye kesi zetu za ukatili wa kijinsia ambazo zinaendelea mahakamani, ambapo watuhumiwa wawili wamefungwa vifungo vya maisha na miaka 30. Mfungwa mmoja hapo ni Ahmed Ali Ahmed, huyu ana umri wa miaka 28, ni mkazi wa Msange, wilaya ya kipolisi Ruhembe, lakini wilaya ya Kilosa. Yeye huyu alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la kulawiti mtoto mwenye umri wa miaka 11. Amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Lakini pia tumepata mafanikio kwenye kesi inayomhusu Bwana Saleh Mustafa, yeye Mustafa Fundi, alikuwa na umri wa miaka 63. Huyu ni mkazi wa Lihami Lipangalala. Yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Huyu alikuwa na mahusiano ya kingono na jamii yake, kwa maana mtoto mwenye umri wa miaka 10, lakini alikuwa ni sehemu ya familia yake. Kwa hiyo amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hawa watu wamehukumiwa na mahakama ya wilaya ambayo imewatia hatiani. Naomba tu kutoa shukrani kwa wananchi ambao wametusaidia kupata taarifa mbalimbali. Waendelee kuliamini jeshi la polisi na wazidi kutoa taarifa, na sisi tutaendelea kulifanyia kazi.